Tuweze kubarikiwa katika hiyo. Amina. Tuna mgeni hapa mbele, najua macho yameona tayari kwamba tuna mtu ambaye hatunaye siku zote. Ni nani basi? Sasa tunahitaji atusalimie, na mimi niseme kabla ya kumsimamisha kwamba tuna bahati. Tuna bahati. Ushuhuda wake ni wa ajabu sana. Yaani ametoka mbali sana, alafu amekuja, wakati amekuja kitu alichoshughulika nacho ametoa unabii. Wakati ametoa unabii nimeshangaa sana. Na yeye ameshangaa kwa nini yuko hapa, kwa sababu ataeleza yeye ametoka mbali sana. Naomba nimsimamishe, ni mchungaji atajielezea. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama una amani, naomba mpigie mkono. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu matatu. Naitwa Furaha Elisa Pallangyo, nimeokoka, nampenda Yesu. Ila na mchungaji amesema mchungaji Kalinga ni wadhifa fulani hivi, cheo fulani hivi, ambapo wakati mwingine unapojitambulisha, mimi kama mimi huwa si nani sana. Bwana sio sana. Nafikiri kama umenielewa. Lakini namtumikia Mungu, ni mchungaji msaidizi, natumika na kanisa la FPC toka na miaka 15. Bwana sio sana. Kabla ya kusema mambo mengine, ninaomba niwaite watu watatu. Na bwana mmoja anaitwa Mziwanda, naomba aje hapa mbele. Ametoka nje. Mziwanda, popote ulipo njoo. Mziwanda wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu Mziwanda, kuja na familia yako. Na familia waje hapo mbele. Mke wake, watoto wake waje hapo mbele kama na watoto. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Mziwanda. Amen. Amen. Angalia huko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa kwa nini nimemuita Mziwanda, lakini huyu ni Mziwanda mwenzangu. Mimi pia ni Mziwanda, ndio maana nimetamani kuona kwamba basi na Mungu mwenyewe amependa hivyo. Sikuwa nimepanga, sikujua kama kuna Mziwanda hapa, kumbe yupo. Mimi nikwambie, mimi ni Mziwanda kama huyu bwana wa Yesu, lakini pia wa familia. Mimi nimezaliwa katika familia ya watoto 10, wanaume watano, wanawake watano, mama mmoja. Na hakuna hata mmoja aliyezaliwa hospitalini. Hata mimi sikuzaliwa hospitalini, nimezaliwa kijijini huko. Lakini mimi ni wa 10, kwa hiyo ni fungu la Mungu. Kwa hiyo ukijua hiyo. Kwa hiyo mimi ni Mziwanda, huyu ni Mziwanda mwenzangu. Nitaomba baada ya ibada hii, utanipa namba yako ya simu, nitakutumia shilingi 5,000 ya kuonyesha kwamba wewe ni Mziwanda mwenzangu, utakunywa soda nyumbani na familia yako. Naomba niombee kwa ajili ya familia yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya familia ya mtumishi wako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mke mwema ambaye umempa. Sasa na neno lako la Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 31 umesema kwamba mke mwema ni nani aweze kumwona, maana kima chake chapita kima cha marijani. Umesema apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali machoni pa Bwana. Mungu, ukafanye familia hii ikawe familia ya mfano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuna mume ambaye mwanaume au kijana wa kiume ambaye anatamani kuoa, akiona familia hii atamani kuoa. Kama kuna binti ambaye anatamani kuolewa, akiona jinsi ambavyo Mziwanda anavyoiangalia familia yake na kuitunza na kuipenda, Mungu atamani kuolewa kwa sababu ya hilo. Kwa jina la Yesu Kristo, baba huyu Mziwanda akawe mfano, akae baba bora, akae mume bora wa mke wake, akae baba bora kwa familia yake, na mama huyu akae mke bora kwa mwanaume huyu, na familia hii ikawe familia bora. Mama huyu akae mama bora kwa ajili ya familia yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wabariki kwa baraka za mwilini na za rohoni, bariki uzao wa tumbo la mama huyu kama ulivyosema kwamba utabariki uzao wao kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne kama neno lako lilivyosema. Bariki katika jina la Yesu. Watoto wao wasiwe mkia bali watakuwa vichwa, wasiwe chini bali watakuwa juu, wasome mpaka pale ambapo umepakusudia kwa jina la Yesu Kristo. Wasiwe na kikwazo chochote. Mungu, kama ni kwa fadhili, Mungu umesema watoto wetu watafundishwa na wewe. Mungu kawafundishe watoto wa mtumishi wako Mziwanda kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wa kwanza akawa na degree ya kwanza mpaka ya tatu, profesa, kwa jina la Yesu Kristo. Katika familia hii wakawepo madaktari, wakawepo mainjinia, wakawepo wanasheria, wakawepo watumishi, wachungaji na maaskofu kutoka katika familia hii ya mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Bariki mama huyu kwa sababu atazaa watoto kutoka katika tumbo lake, watakuwa wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki kazi za mikono yao, wabariki kwa utumishi wao na kwa kila wanapojitoa, Mungu ukawabariki na kuiinua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Amen.
Ipo siku atakukumbuka Mungu. Ipo siku atakukumbuka Mungu. Jipe moyo, jipe moyo. Ipo siku atakukumbuka Mungu. Ipo siku atakukumbuka Mungu. Jipe moyo, jipe moyo. Ipo siku atakukumbuka Mungu. Nikutie moyo ndugu yangu wewe uliyekata tamaa kwa kila jambo, hilo tatizo lako linalokusumbua, ipo siku inakuja, Bwana ataliondoa. Nikutie moyo ndugu yangu wewe uliyekata tamaa kwa kila jambo, hilo tatizo lako linalokusumbua, ipo siku inakuja, Bwana atali.